Wa Mungu popote pale mlipo duniani, ninayo furaha tena kuwakaribisha muda huu na wasaa kama huu ninapoenda kuwaletea neno la Mungu. Neno la Mungu linaloleta uzima. Ni mimi tena Pastor Jackson Nchimbigili ambaye anatokea Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Siku ya leo nitaenda kufundisha ujumbe mmoja ambao ni mzuri sana. Natamani kila mmoja ausikie. Ninatamani mataifa kwa mataifa wausikie. Na wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo, basi waambie na wengine wausikie ujumbe wa leo. Nimehimizwa muda huu na wasaa kama huu ni uzungumze, ni unene kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya mataifa na mataifa, kwa ajili ya nchi kwa nchi. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema kwamba kuachana kwa wanandoa ni mpango wa Mungu au wa shetani? Nitarudia tena. Kuachana kwa wanandoa ni mpango wa Mungu au wa shetani? Huu ujumbe nimeufundisha kwa njia ya maandishi, kwa njia ya gazeti ya Nyakati mwaka 2018, na nilitumia zaidi miezi kama mitano hivi nikiwa nafundisha, na niliona watu walifunguliwa isiyo kawaida. Na wewe ambao unasikiza siku ya leo, kama sio wewe basi shirikisha mtu mwingine ili asikilize ujumbe huu. Katika dunia hii, nchi kwa nchi, asilimia kubwa watu wanalia kwa ajili ya ndoa. Mwanamke anamwacha mume wake na mwanaume anamwacha mke wake. Sasa tutaenda kuangalia, je, ni mpango wa Mungu kuachana au ni mpango wa shetani? Tutaanza kuangalia kitabu cha Marko sura ya 2 na mstari wa 14 mpaka 16. Ninaomba unitegee masikio, twende pamoja. Ninathibitisha kwenye Biblia ni neno la Mungu. Je, ni mpango wa Mungu au ni mpango wa shetani? Ninapofundisha ujumbe huu au somo hili, ninatamani mataifa kwa mataifa wasikilize ujumbe huu. Kuna nchi zingine ambazo zimekubaliana mkataba, kuoana kwa mkataba. Tutaangalia, je, ni mpango wa Mungu kuachana? Tutajibiwa kupitia neno la Mungu. Sitaongea kama mimi tu, nitathibitisha kwa neno la Mungu. Tuangalie, tuanze na Malaki sura ya 2 na mstari wa 14 mpaka 16. Tenda kusoma kwa msaada wa Mungu. Malaki ni kitabu ambacho kiko mwisho wa Agano la Kale. Taenda kusoma Malaki, tuangalie, je, ni mpango wa Mungu au ni mpango wa shetani? Malaki sura ya 2 na mstari wa 14 mpaka 16. Taenda kusoma sasa. Anasema hivi: lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako, Na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. 16. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu wa na chukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ukanitumie kama chombo siku ya leo ninaponena ujumbe huu. Je, kuachana kwa wanandoa ni mpango wa Mungu au ni mpango wa shetani? Ninaomba unitumie kama chombo, na wale wasikilizaji wangu popote pale walipo, Baba, wakaelewe ujumbe wa leo na ukawafungue. Yule mama akafunguliwe, baba akafunguliwe, mtu yoyote atakayenisikiliza siku ya leo akafunguliwe, akafahamu, je, ni mpango wa shetani au ni mpango wa Mungu? Nimeomba nikiamini unaponitumia kama chombo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani, ninaomba mnitegee masikio. Nimekuja na ujumbe huu. Je, wanandoa kuachana ni mpango wa Mungu au ni mpango wa shetani? Tumeona hapa Biblia Malaki sura ya 2 na mstari wa 14 mpaka 16. Biblia imesema waziwazi, Mungu anachukia kuachana kwa wanandoa. Anachukia kuachana kwa wanandoa. Anapozungumza kwa wanandoa, ni wale ambao wamefunga ndoa au wamechuana wakiwa kijana akiwa ni kijana na binti akiwa ni bado ni binti kijana, wamechukuana. Kwa hiyo Mungu hapendi kuona watu wanaachana. Tumeona katika Agano la Kale, katika kitabu cha Malaki, Mungu anachukia. Kwa hiyo si mpango wa Mungu kuachana. Unapoona watu wameachana kati ya mke na mume, basi ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Nimekuja nikueleze ukweli, nisikufiche mtu wa Mungu. Mimi nikiwa ni mchungaji, nikiwa ni mtumishi wa Mungu ambaye nimeitwa zaidi ya miaka 29, nikisema kweli, nimeona wamama wakinijia wanataka kuvunja ndoa, lakini ninawaambia, ninawashauri wasivunje ndoa. Si mpango wa Mungu, si mpango wa Mungu ndoa ivunjike. Ni mpango wa shetani, na shetani anajua kwenye ndoa kuna baraka, kwenye ndoa kuna mafanikio. Kwa hiyo anafanya kila namna kuachanisha kwa wanandoa. Ninakusihi mtu wa Mungu unanisikia siku ya leo, ukiona wanandoa wameachana, ni mpango wa shetani, si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Na shetani anafanya kila namna kuvunja ndoa za watu, kwa sababu anajua mke na mume wakipatana, wakiwa ni kitu kimoja, watamshinda, watakuwa na nia moja, mipango itaenda vizuri, watafanikiwa. Ninakusihi mtu wa Mungu unayenisikiza siku ya leo, peleleza siku ya leo. Kama kuna jirani yako au ndugu yako au jamaa yako, labda alikuwa ni tajiri, alikuwa na mafedha na mafedha, shetani anapoingilia kwenye ndoa, wanapokuwa nasuguana, ule utajiri unapungua, wanakuwa ni maskini, panakuwa hapana amani.
hakuna furaha. Kwa hiyo nimetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi niseme kweli kila itwapo leo, kuachana ni mpango wa shetani. Haleluya! Ni mpango wa shetani, si mpango wa Mungu. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, wewe ambaye ni una mke wa ujanani, mpende mke wako. Wewe mwanamke ambaye una mume wa ujanani, mtii mume wako na umpende mume wako, umthamini, huyo ndiyo mume wako. Na wewe mwanaume, huyo ndiyo mke wako. Tuangalie wa zamani waliishi vizuri mpaka wanazeeka, wanazeeka kwa pamoja. Unakuta mwanamke amezeeka mpaka mvi na mwanaume ni mvi, bado wanapendana. Lakini nyakati hizi shetani anafanya kila namna kuharibu ndoa za watu. Unakuta watu wamefunga ndoa siku mbili au mwezi, unakuta wanaachana. Ni mpango wa shetani, huo sio mpango wa Mungu. Mungu anachukia kuachana. Ninaomba utambue kuanzia sasa, hata kama uko wapi, uko bara ipi, uko nchi ipi, uko wapi, ninakuambia siku ya leo, Mungu anachukia kuachana. Tambua siku ya leo, mtu wa Mungu, popote pale ulipo, labda ni baba unanisikiliza, au ni mama unanisikiliza, au ni mtumishi wa Mungu unanisikiliza, ninakusihi mtu wa Mungu, uwaeleze watu wana mbalimbali, kuachana si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Nami nimetumwa niseme kweli kila tupo leo kwa mataifa na mataifa. Ninatamani ujumbe huu uwafikie mataifa kwa mataifa, ufikie sehemu mbalimbali, watu waelewe ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Mungu anapenda kuona mwanamke na mwanaume wanapendana, wanapendana, anapenda namna hiyo, lakini shetani hapendi kuona wanapendana. Anapenda kuona mwanaume kwa mwanamke wanachukiana, hawathaminiani, wananuniana. Ninakusihi mtu wa Mungu, siku ya leo tambua, siku ya leo tambua, si mpango wa Mungu kuachana, ni mpango wa shetani. Ukiona wanandoa wameachana, labda wamepelekeshana mahakamani, wamepelekeshana wapi, huo ni mpango wa shetani. Ninakusihi mtu wa Mungu, mimi nayeongea ni mwanandoa, ninampenda mke wangu, nimepitia mambo ya ndoa, lakini nimesimama kidete, nimesimama mpaka sasa, bado nina mke wangu. Shetani akajiinua kwenye ndoa yangu. Alipojiinua kwenye ndoa yangu, akanipeleka ustawi wa jamii. Aliponipeleka ustawi wa jamii, nikaenda kule, nikasema huyu ni mke wangu, mimi nampenda. Yeye akasema kwamba ndoa ivunjwe. Tuliendelea namna hiyo. Tukaenda baraza la usuluhishi wa ndoa. Tulipoenda kule, akasema kwamba ndoa ivunjwe, lakini mimi msimamo wangu nikasema kwamba sivunji ndoa. Niliapa wakati ule, kitakachokutenganisha ni kifo. Nikasimama kwenye msimamo huo huo. Ikaendelea, akaulizwa upelekwe wapi? Akasema nipelekeni mahakamani. Wakamuuliza mahakama ipi ya wilaya mwanzo? Akasema kwa mahakama ya wilaya. Ikaenda ikapelekwa huko mahakama ya wilaya, ikaunguruma ikaunguruma, lakini msimamo wangu ukawa vile vile. Nikasema kwamba mimi sivunji ndoa. Kilichounganishwa na Mungu atakayetenganisha, hakuna atakayekitenganisha. Nikasimama, labda ni kifo. Tuliendelea, kesi iliendelea katika mahakama ya wilaya, iliendelea, hakimu akahukumu. Ilikuwa ni saa 8:30, akahukumu kwa mamlaka aliyopewa. Akasimama pale kwenye kiti akasema, kwa mamlaka niliyopewa ninahukumu kesi, ninahukumu ndoa hii, ninaitengua, haiwezi kutengamaa tena, ninaivunja kwa mamlaka niliyopewa. Akawa ameivunja ndoa yangu. Alipoivunja, nikaomba nakala ya hukumu, nikaomba na mwenendo wa kesi, nikakata rufaa kwenda mbele, nikaenda mahakama kuu. Nilipoenda mahakama kuu, ikasikilizwa kwa jaji, ikasikilizwa, ikasikilizwa tena pale pale tena, akasema tena ndoa ivunjwe. Lakini mimi nilisimama kidete, nikasema mimi sivunji ndoa, huyu ni mke wangu nampenda. Nikatamka alafu huyu nampenda, ni mke wangu, ninampenda, sivunji ndoa. Ikaunguruma, ikaunguruma. Bahati nzuri ile jaji naona alikuwa mcha Mungu, anampenda Mungu, ana mbingu na nchi. Nafikiri atakuwa anasoma Biblia, Biblia inakataza. Alipo akatoa hukumu, akasema kwamba nimetengua maamuzi ya wilaya, mkae kama mke na mume. Mpaka sasa napoongea niko na mke wangu yule wa ujanani. Kwa hiyo ninafundisha kitu ambacho nimepitia. Nimepitia mambo mbalimbali, lakini msimamo wangu ni ule ule. Wewe unayevunja ndoa unapata wapi ujasiri?
Umesoma wapi? Wewe mama unaenda mahakamani unaenda kuvunja ndoa. Wewe baba unaenda mahakamani unaenda kuvunja ndoa. Unapata wapi ujasiri? Umesoma wapi? Biblia inaambia kwamba Mungu anachukia kuachana. Wewe kwa nini unataka kuvunja ndoa? Kwa nini unavunja ndoa? Tutaangalia maandiko mengine. Hata Yesu mwenyewe aliuliza maswali, lakini alisema kwamba alikataa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatamani ujumbe huu ukafike sehemu mbalimbali, watu waelewe. Unapoona watu wameachana, si mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Na shetani anafanya kampeni kuvunjisha ndoa za watu. Nilipokuwa nahudhuria kwenye mahakama ya mbalimbali, nimekutana na watu mbalimbali. Nikimuuliza mwanamke ananiambia ninavunja ndoa. Nikimuuliza mwanaume nina na mke wangu. Nikimuuliza mwanamke na kesi na mume wangu. Yaani wanavunja ndoa. Ninapokaa nao ninawaambia msivunje ndoa. Mungu hapendi, anachukia kuachana. Wengine wananisikiliza, wengine wanakaidi kwa sababu wameshavaliwa na shetani. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, ninachofundisha, ninafundisha kitu ambacho nimepitia, nimemuona Mungu akinitetea, nimemuona akinishindia. Mpaka sasa napoongea, mke wangu tuko pamoja na mimi, tuko naye, tunaendelea. Ninampenda mke wa ujanani. Haleluya. Na tangu nimemuoa sijawahi kutoka nje ya ndoa. Wewe unayenisikiza siku ya leo, labda ni mwanaume, umekuwa na wanaume na wanawake wa aina mbalimbali chungu mzima, umekuwa na wanawake watatu au wanne na kadhalika, na huku una mke. Je, umeoa umefanyaje? Maana ya kuoa huelewi, maana ya ndoa huelewi. Maana ya ndoa unapokuoa, maana yake ulizike na mwenzako. Na wewe mwanamke unasikia siku ya leo, ulizike na mume wako. Mwanaume unasikia siku ya leo, ulizike na mke wako, usitangetange. Haleluya. Yesu naye akaulizwa. Tuangalie kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari wa 4 mpaka 12. Marko sura ya 10 na mstari wa 4 mpaka 12. Anasema hivi, Marko, Injili kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 4 mpaka 12. Yesu naye aliulizwa, anasema hivi, wakasema Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu alifanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu aliyemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mmewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Haleluya. Ngoja tena nirudie kwanza. Ngoja nirudie nianze mbili. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa ya kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akamwambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliandika amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nilikuwa natafuta ile andiko. Yesu wakamuuliza, wale Mafarisayo wakamuuliza, wakamwendea Yesu, huyu Musa alitoa amri ili watu waachane, akawapa taraka, wakapeana taraka, wewe unasemaje? Yesu alijibu, alisema hivi, alichokiunganisha Mungu asiwepo mtu yoyote yule wa kukitenganisha.
Kwa hiyo usinihukumu mimi Jackson Nchimbigili ninayekataa. Ni Biblia imesema. Tunamwangalia Yesu anasemaje? Aliyekiunganisha, yani kimeunganishwa na Mungu aliye mbingu na nchi, mwanadamu awaye yoyote yule asitenganishe. Ni marufuku kutenganisha, hata kama kuna mahakimu majaji wanatenganisha, lakini sivyo wanatenganisha basi tu, lakini inavyotakiwa itakiwi itengane. Haleluya! Labda kifo tu. Yesu akawajibu namna hiyo, akasema ya kwamba mwanamke atakapomwacha mume wake na mume wake bado yuko hai, akaolewa na mwanaume mwingine, afanya uzinzi. Na mwanaume naye anapooa mwanamke mwingine au wanawake wengine, anafanya uzinzi huko. Ninakusihi mtu wa Mungu, ujumbe umekuja siku ya leo, tumetambua siku ya leo kulingana na hii Biblia. Kama hii Biblia unaiamini, Mungu amekataa katika kitabu cha Malaki sura ya 2 na mstari wa 14 mpaka 16, anachukia kuachana. Na Marko 10 na mstari wa 4 mpaka 12, Yesu aliulizwa maswali, alipoulizwa maswali naye akawajibu. Wakati ule Musa alitoa amri, lakini sivyo. Ninakusihi mtu wa Mungu, akawaambia kwamba mwanamke ataacha wazazi wake baba na mama, ataambatana na mume wake, na mwanaume ataacha baba na mama, ataambatana na mke wake. Ninakusihi mtu wa Mungu, akasema kwamba sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo ukiona mtu mmoja anaenda pembeni, basi huyo ndio mzinzi. Kama yule mwingine amesimama, basi huyo sio mzinzi. Ninakusihi mtu wa Mungu, wanandoa ambao mnasikia siku ya leo, tambua siku ya leo kuachana sio mpango wa Mungu. Kama kuna kijana anasikia siku ya leo, uchumba unaweza kuvunjika, lakini ndoa haiwezi kuvunjika. Kama kuna mtu anafundisha ya kwamba ndoa inaweza kuvunjika, ninakwambia anithibitishie Biblia wapi ambapo amepasoma. Lakini nimesoma maandiko mawili. Mungu katika kitabu cha Malaki anachukia, na Yesu mwenyewe alipoulizwa na wanafunzi alikataa kata kata, akasema kwamba kama mmoja ameenda kuzini na mtu mwingine ambaye sio mke wake, anafanya uzinzi. Labda mimi ni mwanandoa, nimeoa, ninapokuwa ninaenda kutembea na mwanamke mwingine au binti, mimi nafanya uzinzi kwa sababu na mke wangu. Maana ya kuoa nilizike na mke wangu. Ndio maana Paulo akawasihi akasema kwamba kama unaweza kukaa kama vile nilivyo, basi kaa, lakini kama huwezi, basi ni afadhali uoe au uolewe. Maana yake ulizike na mke wako, ulizike na mume wako. Mtu wa Mungu, nasikia siku ya leo, ninatamani ujumbe huu ukawafikie watu mbalimbali. Kama kuna manabii, kama kuna mitume, kama kuna maaskofu, wachungaji, wainjilisti, walimu, ninaomba wasikie ili wakawafundishe washirika wao, wakawafundishe watu mbalimbali na kuwaimarisha wanapokuwa wanaingia kwenye ndoa, watambue ya kwamba wanapokuwa wameoana ni mwiko kuachana. Mungu hapendi. Kama wameachana, maana yake shetani ameingilia kati. Kwa mfano, kijana anapomwendea kijana binti, anamwendea binti, ninakupenda, maana yake amempenda, na yule binti naye anakubali, nimekubali, naye anakubali, maana yake umependana. Wakati wanachumbiana, wanaitana majina mazuri mazuri, my nani sijui, my nani sijui, my sweet na kadhalika. Lakini wanapokuwa pamoja, wanaendelea, labda wamekaa mwaka mmoja au miaka miwili, shetani naye anachukia kuona watu wanapendana. Ninakusihi mtu wa Mungu, shetani hapendi kuona watu wanapendana, hapendi kuona mke na mume wanapendana, wanapotembea pamoja, wanatembea pamoja, hapendi. Anapenda kuona mwanaume anatembea kivyake na mwanamke anatembea kivyake. Lakini Mungu naye mwabudu anapenda kuona mke na mume wanapendana, wanashirikiana. Ninakuambia siku ya leo, wanandoa ambao mnasikia siku ya leo, mnaposhirikiana kila mtu leo na mkapendana, mkashirikiana katika kila jambo, mnashauriana, ninakuambia Mungu atashuka. Lakini mkitengana, kama hamna amani kati ya mke na mume, Mnakaribisha magonjwa, mnakaribisha shida za mbalimbali. Hata watoto hawatasoma vizuri, hawatakuwa na amani kwa sababu hamna amani, kwa sababu shetani ameingilia kati. Ninakusihi mtu wa Mungu, nasikia siku ya leo, tengeneza mambo yako. Kama ni wewe mwanandoa, ulikuwa na mpango wa kwenda mahakamani na kuvunja ndoa, ninakusihi mtu wa Mungu, shetani anachukia kuachana. Shetani na Mungu anachukia kuachana, lakini shetani anapenda kuona watu wameachana. Kwa hiyo juu tumepata jibu siku ya leo, si mpango wa Mungu kuachana. Mungu hapendi kuona watu wanaachana, lakini shetani anafurahia kuona watu wanaachana. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, angalia ndoa yako, tunza ndoa yako. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu, ninakupenda, ninakuthamini. Ndio maana nimekuletea ujumbe siku ya leo, ndio maana nimekuletea ujumbe wa siku ya leo. Mungu anakupenda. Kama ulikuwa una mpango wa kwenda kuvunja ndoa, ninakusihi kuanzia sasa. Mpende mume wako, mpende mke wako. Mwanamke anasikia siku ya leo, mtii mume wako. Mwanaume ambaye anasikia siku ya leo, mpende mke wako. Mimi hapa Pastor Jackson Nchimbigili ninampenda mke wangu kila topo leo. Ndio maana sina nyumba ndogo, ndio maana siwezi kwenda pembeni. Nimetembea karibu mikoa yote ya Tanzania, ninafikia kwenye nyumba za wageni, naweza nikakata hata wiki 2 au wiki 3. Nikitoka pale, wale wahudumu wananiuliza, wewe ni mtu wa aina gani? Ninawaambia nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo, ninatamani kwenda mbinguni, nimejikana watu wa Mungu. Wewe mtu anayesikia siku ya leo, mwanaume anasikia siku ya leo, inawezekana unaweza kushinda zaidi ya kushinda dhambi. Nimekuja kuwaletea habari njema, sijaja kuwaletea habari mbaya. Kuna injili ya kweli na kuna injili ambayo ni feki. Ninawaletea injili ya kweli. Ninaomba siku ya leo, kama mmesikiliza injili feki, siku ya leo nimewaletea injili ya kweli inayofungua, inayotakasa, inayobadilisha watu mbalimbali. Ninatamani mataifa kwa mataifa wasikilize injili ya kweli ambayo nimetumwa na Mungu na Mungu. Nimetumwa nihubiri injili ya kweli. Sijatumwa nihubiri Kigamboni tu, sijatumwa nihubiri Tanzania tu, sijatumwa nihubiri Afrika tu, nimetumwa nihubiri Afrika, ulimwengu na ulimwengu, nchi kwa nchi, mataifa kwa mataifa, ili watu wamjue Mungu wa mbingu na nchi, ili watu wamjue Mungu wa mbingu na nchi. Kuna watu wanaogopa kusema ya kwamba wanapokufundisha kwamba ushoga ni dhambi, wanaogopa kuuawa, wanaogopa kufungwa, lakini mimi nimejitoa ili niseme kweli, ili niseme kweli, watu wabadilike, watu waachane na dhambi, watu waachane na dhambi, wamgeukie Mungu wa mbingu na nchi. Ninakusihi mtu wa Mungu, unapoona nyumba haina amani ni kwa sababu shetani ameingilia kati, ameingilia kati, ameingilia kati. Ninakusihi mtu wa Mungu siku ya leo, tengeneza mambo yako. Ninaomba uende kumpenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi, umpende kila itwapo leo. Unapompenda huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, naye atashuka. Anaposhuka anakupa amani, anakupa furaha. Mungu akae mahali ambapo ni pachafu, anakaa mahali ambapo ni patakatifu, anakaa mahali ambapo ni safi. Kuna watu wanasema kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo ni pasafi. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninatamani Roho Mtakatifu akae kwa mwanaume, Roho Mtakatifu akae ndani ya mwanamke. Anapokaa ndani ya mwanamke watapendana, watapendana isivyo la kawaida, kwa sababu Mungu yuko katikati yao. Lakini anapokuwa yuko katikati yao, watakuwa ni watu wa kuchukiana, hawatapendana. Ninakusihi mtu wa Mungu, nasikia siku ya leo, ninakupenda, ninakuthamini. Haijalishi uko nchi gani, haijalishi uko mji gani, haijalishi uko nchi gani, haijalishi uko kijiji gani, ninakupenda mtu wa Mungu. Ujumbe umekuja kwako, tengeneza mambo yako. Kama ulikuwa na mpango wa kuachanisha, kama ulikuwa na mpango namna hiyo, kuanzia sasa acha mara moja. Mungu hapendi. Yesu alipoulizwa maswali aliwajibu vizuri kabisa. Ninakusihi mtu wa Mungu, unasikia siku ya leo, unanifuatilia siku ya leo. Mimi naitwa Pastor Jackson Nchimbigili, nimetumwa na Mungu ili niseme kweli kila siku leo. Zaidi ya miaka 29 nikihubiri kweli. Ninatamani wewe unasikia siku ya leo utengeneze mambo yako. Siku hizi ni nyakati za mwisho. Wakati wowote ule mwana wa Adamu atakuja kuchukua kanisa, atakuja kuchukua wewe mwenyewe na kwenda mbinguni wewe binafsi. Mimi hapa nilipo sitaenda na mke wangu, sitaenda na watoto, nitaenda peke yangu. Ingawa natamani niende na mke wangu, ninatamani watoto wangu waende mbinguni. Kama watakuwa wanatengeneza mambo yao wataenda mbinguni, lakini kama hawajatengeneza mambo yao hawataenda mbinguni. Kazi yangu ni kuhubiri Injili. Ninapokuwa nahubiri Injili hata kwenye mitandao, sikulazimishi. Mimi sitawali imani yako, bali Nena kila ambacho nimejaliwa na Mungu na mbingu na nchi. Ninaomba mtu wa Mungu utengeneze njia zako. Unapotengeneza njia zako, Mungu atakubariki, Mungu atakupigania, Mungu atakutia nguvu. Ninakusihi mtu wa Mungu, nitaendelea kufundisha neno la Mungu kupitia neno la Mungu hili hapa, na nikisoma maandiko na nikithibitisha neno la Mungu. Ninapofundisha neno la Mungu, ninathibitisha neno, ninathibitisha kwa njia ya neno. Siongei maneno yangu tu, ninanena kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Na ujumbe wa leo tumejibiwa kupitia neno la Mungu. Malaki amekataa na Marko Yesu mwenyewe amekataa. Haleluya! Ninawapenda watu wa Mungu popote pale mlipo. Ninaomba mtu wa Mungu, nasikia siku ya leo, ninaomba siku ya leo, tambua siku ya leo, kuachana ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Ninakusihi mtu wa Mungu, unakuta mwanamke amevalishwa kiburi. Unapoona mtu amevalishwa kiburi, maana yake shetani amemwingia kiburi. Nitaendelea kuchambua na kuchambua mbinu anazotumia shetani kuvunjisha ndoa. Nitaendelea kuchambua na kuchambua ili ujiangalie mtu wa Mungu, ni wapi ambapo hujatengeneza vizuri, wapi ambapo haujaweka vizuri. Unaweza kuwa unasikia siku ya leo labda mwanandoa na miaka 20 au 30 au 40, shetani sio binamu yetu, shetani sio shangazi yetu. Ukisoma nafikiri Yakobo 4 na mstari wa 7 na kuendelea, anasema mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kumpinga shetani. Shetani sio binamu yetu, shetani sio shangazi yetu, shetani yeye ni adui kila tupo leo, lakini huyu ulioona naye sio adui, bali adui ni shetani. Haleluya! Ninawasihi watu wa Mungu, mtafakari ujumbe wa leo ambao umekuja siku ya leo. Kwa hiyo tumetambua siku ya leo kuachana ni mpango wa shetani, si mpango wa Mungu. Mungu anapenda kuona mke na mume wanapendana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza lenye mamlaka, bariki ujumbe ambao nimeona siku ya leo. Ninaomba ukawe baraka kwa kila mmoja atakayesikiliza siku ya leo, ukamuonekanie Bwana wa Bwana, atambue siku ya leo, kuanzia leo kuachana si mpango wa Mungu, bali ni mpango wa shetani. Baba uweza, ninaweka mkono wako wanandoa popote pale walipo. Baba uweza, shusha amani yako, shusha furaha yako, shusha upendo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama yuko bara ya Ulaya, hata kama yuko bara ya Asia, hata kama bara yuko bara Amerika Kaskazini na Kusini, hata kama yuko Australia, hata kama yuko Afrika yenyewe, hata kama yuko Tanzania, Baba uweza, shusha amani kwa wanandoa, shusha furaha yako Bwana mabwana, ukaonekane Bwana Yesu, ukitamalaki, ukitenda mambo makubwa, jidhihirishe kwa namna sokora. Baba, nikiwa mtumishi wako ulioniita nyakati hizi, ninaomba ukaonekane Bwana mabwana, ukajidhihirisha kwa namna sokora, ukatamalaki Bwana Yesu, ukatende maajabu yako, ukaonekane Bwana mabwana, amani ikatamalaki kwenye ndoa ya yule ambaye anasikiliza siku ya leo, ukaonekane Bwana mabwana. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, unaenda kutimiza, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki, Mungu apiganie, Mungu atetee. Aliyewaletea ujumbe bwana anasema kwamba kuachana kwa wanandoa ni mpango wa Mungu au wa shetani, si mwingine bali mnyenyekevu Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili ambaye anapatikana Tungi, Gaboni, Dar es Salaam, Tanzania. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano, una swali, una neno, namba yangu ya simu hii namba yangu ya simu pia ni ya WhatsApp. Unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Kama mtahitaji nikuunge kwenye magrupu sawa. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ninakupenda, ninakupenda. Shalom, shalom, shalom. Amen. Bariki.